Leo ni Jumatatu ya tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Karibu sana mtazamaji wa Big Star TV. Hii leo nakuletea taarifa kutoka ndani ya klabu ya Geita Gold ambao wao wanawania saini ya Mukoko Tonombe ambaye anakaribia kumaliza mkataba wake hivi sasa, na wamezungumza mengi kuhusiana na uhitaji wa mchezaji huyo ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Young Africans. Na taarifa hii inasema mabosi wa Geita Gold wanamtaka Mukoko Tonombe na wanasema wanaendelea kuzungumza naye, na wengine wanaomaliza mikataba yao wakikamilisha basi wataweka wazi kuhusiana na usajili ambao wao wanataka kufanya. Na wanasema kwamba ni vigumu kusema lini mazungumzo yatakamilika, maana mazungumzo yanaweza kuchukua muda fulani, lakini asilimia kubwa wameshaafikiana mambo ya msingi. Wachezaji ambao hatima yao ndani ya klabu ya Young Africans lolote linaweza kutokea ni Mukoko Tonombe, Adeyum Saleh, Yasini Mustafa pamoja na Shaibu Ninja ambaye ananyemelewa na uongozi wa klabu ya Namungo FC katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka huu. Ikumbuke kwamba Geita Gold tayari wameshamsajili Ditram Nchimbi ambaye alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Young Africans, ambaye tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka huu mkataba wake unamalizika ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Geita Gold. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kiungo wa kimataifa wa Zambia Clatous Chama Chota. Yeye ameuomba uongozi wa klabu ya RS Berkane kuondoka katika dirisha dogo la usajili baada ya kushindwa kuzoea chakula na mazingira ya Morocco ambayo yameathiri hata kiwango chake ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya RS Berkane ya pale Morocco. Je, tutaraji kumwona Clatous Chama Chota akirejea ndani ya klabu ya Simba au tuone akisajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans ambao nao wamesema kwamba bila shaka Clatous Chama Chota ni mchezaji mzuri na wanaweza akamsajili kama endapo watakubaliana na RS Berkane. Jina langu naitwa Dvrama Viki Sports Lady. Bye bye. Kuwa na siku njema.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.